Naam, ni Julai 6, 2021. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana. Subscribe kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kwa kufikia. Lakini hii ni super exclusive interview kwa mara nyingine kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo nipo na Bashiru Ally ambaye aliwahi kuwa mgombea wa ubunge kupitia jimbo la Handeni Vijijini. Kwa mara nyingine tena tumekutana na tuna mambo mengi pia ya kuweza kuzungumza leo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Kheri, alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Muda mrefu hatujaonana. Nini kinaendelea kwako?
Ni kweli tokea tumemaliza kampeni hatimaye uchaguzi, watu tumerudi kujipanga. Kwa hivyo muda mwingi tulikuwa hatupo, lakini bado nia iko pale pale. Mungu akijalia 25 naingia tena kwenye mchakato wa uchaguzi.
Bado hujakata tamaa?
Bado sijakata tamaa. Sijakata tamaa kwa sababu kimsingi laiti kama ungelikuwa ni uchaguzi basi nilikuwa nimepata kula za kutosha. Lakini kwa kuwa ulikuwa ni uchafuzi ilionekana kwamba sikupata kula za kutosha, lakini naamini kwamba kula zilikuwa za kutosha na laiti kama haki ingetendeka basi ningetangazwa kuwa mshindi kule. Kwa hivyo siwezi kuwavunja nguvu wananchi wa jimbo la Handeni Vijijini. Kwa hivyo niwaambie tu kwamba nipo na ninakuja tena kujiimarisha zaidi. 25 najua hakuna tatizo lolote, tutakwenda kushinda uchaguzi.
Nini kinakufanya usikate tamaa?
Siwezi kukata tamaa kwa sababu laiti kama ningelikosa support ya wananchi wa jimbo lile kwamba wasingenichagua, basi na mimi ningekata tamaa kwamba wananchi wamenikataa. Lakini kwa kuwa wananchi wamenikubali, wamenipigia kula za kutosha, sina sababu kwenda kuwalipa fadhila, narudi tena kwenye mapambano ili niweze kuwatumikia.
Unadai kwamba wamekuchagua, wamekupa kura za kutosha, lakini hujafanikiwa kwenda bungeni.
Ya, ni kweli, ni kama nilivyokwisha kuzungumza kwamba 2020 haukuwa uchaguzi bali ulikuwa uchafuzi. Kwa maana si kwamba kulikuwa na uchaguzi wa kwamba nani ashinde, kulikuwa na uchafuzi wa kwamba nani ashinde. Kwa hiyo wananchi walichaguliwa wawakilishi, hawakuchagua wawakilishi.
Niambie, siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, unazungumzaje?
Mimi niseme kwamba kila jambo lina heri zake na kila jambo lina shari zake. Ameanza vizuri akatupa matumaini ya kwamba sasa tunaelekea tulikokuwa tunakuhitaji. Lakini naona na yeye tena ameanza kubadilika badilika, kana kwamba anataka kufata yaliyopita, anataka kuipa demokrasia mkono wa kwaheri. Kwa maana hiyo anaturudisha pale pale. Na haya nayazungumza kwa sababu mpaka sasa bado na yeye anang'ang'ania kwamba mikutano ya hadhara isifanyike, vyama vifanye mikutano ya ndani, lakini katiba haizungumzi hivyo. Kwa hiyo ule ni kuiminya demokrasia. Kwa hiyo tulitegemea kwamba yeye sasa anakuja kuwa mwanzo mzuri wa kuhakikisha kwamba demokrasia katika nchi yetu inarudi na inakuwa na vyama vinapata nafasi ya kufanya shughuli zake kama vyama.
Niambie, kinakupa matumaini nini kuona kwamba uchaguzi wa 2025 hutakuwa ni mzuri kwenu nyinyi kama wapinzani, hasa kwa upande wako wewe, kwa sababu tayari umeshasema kwamba tayari rais mpya ambaye tulionao sasa hivi Samia Hassan Suluhu tayari ameanza kuiminya demokrasia, ingawa mnasema kwamba mwanzoni aliwapa matumaini. Sasa nini kinakupa matumaini kusema kwamba 2025 uchaguzi utakuwa ni mzuri zaidi kwenu?
Naamini kwamba tutakwenda kufanya marekebisho ya tume huru ya uchaguzi. Tatizo letu katika nchi yetu ni tume. Hatuna tume huru ya uchaguzi, tuna tume ya chama tawala. Sasa ikiwa tutakwenda na uchaguzi utakwenda kusimamiwa na tume ya chama tawala, maana yake ni kwamba tutarudia haya haya. Lakini naamini kuanzia sasa, kwa kuwa lengo letu ni kuhitaji katiba mpya ambayo itakwenda kutupatia tume huru, naamini mpaka kufikia 25 kama tutakosa katiba mpya, lakini tume huru tutaipata.
Hajasema, lakini kama tume huru pia nayo hataishughulikia.
Pamoja na kwamba hajasema, na mimi lazima nizungumze kwamba hili si takwa la kiongozi, wala hili si takwa la chama fulani, hili ni takwa la wananchi. Kwa hiyo wananchi ndio tunadai na wananchi ndio tutasimama kuidai. Kwa mimi naamini kwamba tutafika mahala tutaipata tu.
Mnadai katiba mpya, katiba ambayo hii iliyokuwepo sasa hivi mnadai kwamba inawaminya katika maeneo mengi tofauti. Lakini katiba hii hii ndio katiba ambayo 2015 iliwapa wabunge wengi wapinzani na wakafanikiwa kuingia pia bungeni. Lakini iliwapa pia madiwani wengi zaidi. Mnadai katiba mpya kwa misingi hipi hapa zaidi? Mnadhani kwamba katiba mpya hiyo ambayo mnaidai kwamba ndio itawasaidia nyinyi kuweza kufanikiwa?
Naam. Kwa kuwa tutakuwa na katiba mpya. Katiba ya sasa ukiangalia kwa undani haitambui uwepo wa vyama vingi. Na ndio maana maamuzi yanaamuliwa na chama tawala. Leo hata hao wachache waliopata nafasi wamepewa nafasi na chama tawala, lakini chama tawala kinaminya demokrasia. Chama tawala kimegeuka kwamba chenyewe ndiyo sahihi wa kupanga mipango ya kimaendeleo ya Tanzania, kitu ambacho si sahihi. Tubakie kwamba wao chama tawala wajenge chama chao na vyama vya upinzani vipewe nafasi, vijiimarishe, baadaye tukutane. Lakini hii ya kwamba kila jambo linatengenezwa kwa matakwa ya chama tawala, hatutofika mbali. Na vitu kama hivi mara nyingi mwishowe huwa vinaleta shida kwa taifa. Kwa hivyo mimi nashauri wakati umefika serikali ilione hili kwamba wananchi sasa tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tume huru ya uchaguzi ili twende tukafanye mambo ya msingi. Leo tunakosa, mfano utaona badala ya sisi kujikita kwenye sera ya taifa, anayesimama madarakani akasimamie sera ya taifa, leo tunasimamia sera ya chama tawala. Hii haiwezi kutufikisha tunapohitaji kama taifa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.